So ladies and gentlemen, it's a good news. Dada yetu ambaye ametoka nchi ya Uarabuni ambapo aliketi kwa miaka 3 alifika nyumbani kwao kimya kimya na kumshtua mama yake mzazi, na hichi ndicho kilichotokea.
Wewe ni Omega, Mungu wangu. Yes, Jesus. Oh, oh Jesus.
Asante ambayo
Oh Jesus.
umekuwa katika maisha yangu, umekuwa mtetezi katika maisha yangu.
Ah, yes.
Asante kwa kunilindia mamangu Mwenyezi Mungu.
Oh, Yesu. Mwana onegaki.
Asante kwa kuwa mtetezi katika maisha.
Jesus. Mwana onoetire.
Asante kwa kupigania vita.
Oh Jesus.
Mungu wangu, umekuwa rafiki wangu wa karibu. Mungu wangu, umekuwa rafiki wangu wa kwanza. Asante kwa kuilindia mamangu.
Ikaranze.
Asante mwana wa Mungu.
Ikaranze.
Asante Jehova wangu. Asante baba yangu.
So for real, for real, for real, tuongee tu ile reality.
Asante kwa kunilindia mamangu.
Mtu yoyote ambaye hatashuka hapa chini na comment na kusema mashallah ama na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho huyu mdada amekifanya ama amekionyesha, basi nitasema sijui ni mchawi ama ana wivu fulani hivi ama ni mtu ambaye hapendi kuona raha ya huyu mtu.
Asante.
So when I try to listen to this video exactly from where it started, kwa sababu kuna picha ya mwanzo ambayo nimeitoa hapo, video fulani ambapo alikuwa anaonekana yashuka kwenye pikipiki na akionana na watu wametoka majini, watu wa kwao vile, akianza kuwasalimia na kuanza kujieleza yeye mwenyewe kitu gani ambacho kimemfanya afanye vile. Msichana alijieleza vizuri ya kwamba baada ya kwamba amesafiri na alipofika zake nyumbani, kitu cha kwanza yeye kufanya from airport, yani direct from airport ameshuka hivi, kitu cha kwanza ambacho alikifanya kufika ule mtaa kwao, yani ametoka airport na usafiri mpaka amefika mtaa kwao hivi, the first thing ambayo mwanadada amefanya, alienda zake kanisani. Mashallah. The first thing, that's what huyu msichana ametuonyesha mfano mwingine mzuri, yani it's a good example ambayo nimesema ni lazima niiweke kwa channel yetu, yani lazima tuiweke hapa kwa KG Chipande ili tujifunze mazuri ambayo huyu msichana amefanya. Kama ninavyosema kila siku ya kwamba hapa tuko kwa ajili ya kuchanuana na kufundishana yale mazuri na kukatazana yale ambayo ni maovu. Sasa kwa sababu hili ni zuri ama kwa sababu hili ni jambo ambalo tumelipenda sote kwa pamoja, na kama hujapenda hili jambo, wallahi ni mchawi. Just imagine huyu msichana ametoka zake kama ni Saudi, kama ni Qatar, kama ni Oman, kama nchi yote ile ambayo ametoka, kwa sababu sijaona mpaka sasa ni exactly country, lakini ni nchi ya Arabuni ambapo aliketi kwa miaka mingapi? 3 good years. Na aliporudi after airport, yeye hakutaka story zote zile ambazo zinaendelea, zile story zote ambazo tumeziongelea hapo mara ya kwanza hapo awali, ambapo hatutaki kuzirejelea tena mara kwa mara, after all what incidents have happened after the ladies went to the airport, ambazo hatutaki kuziongelelea. Huyu msichana kitu ambacho alikifanya yeye ni kufika kwao hivi, kufika airport hivi, na from the airport directly mpaka church ya kwao. You can just imagine. Church, si church ya kule Nairobi, sijui kule airport, sijui na church ya mtaani kwao ambako alikulia, ambako yeye anajulikana, na kwenda ombewa pale na kujiombea yeye mwenyewe pia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile hatua ama kwa yale yote ambayo alipitia kule mpaka sasa amerudi nyumbani ni mzima salama salmini, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo yeye aliweza kuvuka ambao wengine ama wenzake hawakuweza kuvuka, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai wake ule ambaye amempa, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumregesha yeye akipumua akiwa salama salmini, mzima wa afya, ana viungo vyake vyote, wakati wewe yajuazi kabisa sio rahisi, kwa sababu mimi wenzangu wanarudi huku, wengine wakiwa hawana mikono, wengine wanarudi machizi, wengine wanarudi mili yao imedhoofika, wengine wanarudi na masanduku, wengine wanarudi mili kuzikwa, wengine wanarudi huku wa maradhi kibao hospitali, wengine wanakemboi wanashindwa mpaka kurudi zao makwao. Lakini mimi madam nimerudi salama salmini, alhamdulillah. Msichana alienda zake kanisani akaenda akaomba, akaombewa. Baada ya pale, the next thing hakuzunguka tena, the next step, na hakuwa na makubwa wala hakuwa na madogo, sijui yani hakuwa na makubwa yale ya mbwembwe sana mtaani kutaka kujuli, no. Msichana alichukua bodaboda akaenda zake direct nyumbani bila kuambia mtu wa kwao yoyote, without even telling anyone from their home. Na kufika zake nyumbani, mamake ndo alishtuka, ile kushtuka, ile kushangaa, ndo huyu mwanangu. It was so great. Wallahi mimi nimefurahia, wallahi mimi nimefurahia, nimefurahia kiukweli kabisa, ile kibinadamu kabisa, mimi nimefurahia. Na baada ya kwamba mamake amemuona pale, wakakumbatiana, mamake yalia, yule msichana naye yaomba, yani the lady is like Yamwomba Mwenyezi Mungu ili yamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwekea mamake salama salmini. Yani amemwona mamake yuko in a good and healthy in a way that yamwomba Mungu, amwambia Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa kuniwekea mama yangu mzazi, nimerudi nimempata mama yangu mzima. Ah, wallahi ni raha. It's so, yani, it's so emotional wallahi, serious. Wallahi kama una roho ya karibu unaweza ukalia ukiangalia video vizuri. Yani amekuja amemkumbatia mamake, na mamake naye pia yalia tu, hata hana lolote la kusema mamake kwa ile raha aliyokuwa nayo, mpaka akaanguka chini kabisa pale, kugagaa chini pale. Ya msichana anataka kuinuka pale kwa sababu mamake anataka kumpakata. Unajua msichana ni mtu mzima mkubwa, lakini mamake anataka kumpakata pale, uendelee ile emotional ya kulia ama kutaka iendelee. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho watu wengi sana hawakipitii. Ni kitu ambacho watu wengi hawakipitii. Watu wangapi ambao wamesafiri zao nje ya nchi wakirudi wanapata mzazi wao amefariki? Watu wangapi ambao wamesafiri nje ya nchi wakirudi nyumbani wanapata sijui babu yako, sijui babu. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja hapo, baada ya kusafiri niliporudi nyumbani nikampata babu yangu ameaga, sikumuona. Babu yangu sikupata utime mimi ya kumwaga mzee wangu. Babu yangu I mean, alipita hivyo na sikuenda hata mazishini kwake, sikupata hiyo chance. So ukiona video kama hii, mtu amesafiri kule alikosafiri na amerudi nyumbani salama salmini, na akaona wazazi wake ama akaona jamii yake, akaona familia yake iko salama, iko vizuri, wala ni kitu kingine cha kushukuru. It's something to be appreciated, it's something to give thanks to God on all. Yani mimi huyu msichana, unajua kuna vitu vingine watu huvifanya vikaonekana kama anafanya masifa ili aweze kupost mavideo kwenye ma TikTok yuko nani na nini. Na kuna vitu vingine mtu anaweza kavifanya, lakini ukivichukulia, ukivaa viatu vya yule mtu ambaye amefanya vile vitu, wallahi unaweza ukamcongratulate na ukazidi kumwombea ili apate baraka na baraka kwa wazazi wake pia. Kwa sababu huyu msichana ni kama ametupa funzo sisi wengine ambao tumesafiri ama wale wengine ambao wanatarajia kurudi zao nyumbani very soon this 2025. Ili mradi ukifika zako nyumbani usiwe na moto wa kuzunguka. That is one lesson tumelearn. Usiwe na moto wa kutaka kuzunguka kwenda kule na kule na kule na kule, wakati wajua kabisa una wazazi wako. Go to your parents. Kama ni Muislamu, piga dua zako. Waislamu si lazima muende msikitini, ama si lazima Waislamu muende msikitini uende ukapiga dua zako kuomba Mungu, sijui kushukuru, sijui nani na nini. Piga dua zako hata ukiwa ndani ya gari ile uenda zako nyumbani, ukiwa kwenye bodaboda, piga dua zako kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukurejesha salama salmini. Toa sadaka, at least umtolee Mwenyezi Mungu sadaka in a way that wasema sio bure kiukweli, kwa ule umbali ambao Mwenyezi Mungu amenichukua, ama kwa kile kirefu ambacho Mwenyezi Mungu ama yale makubwa ulionifanyia. Wenzangu walishindwa, wenzangu walijaribu wakahangaika, wenzangu walitamani warudi waje wamuone mama yao hivi, warudi waje wamuone baba yao hivi, lakini walishindwa. Kina KG wako hapo, walitamani wakishasafiri wakirudi wakamwone babu yao ambao walikuwa wamempenda, lakini walishindwa. They went back there and they found kila kitu kimemalizika, ni kaburi tu limefunikwa. Ladies and this thing is so emotional, mtanisamea, lakini mi naongea through experience na ni kitu ambacho mi nimepitia. Kuenda zako nyumbani ukapata mtu wako wa karibu ambaye ulikuwa unampenda, alikuwa yakupenda, alikuwa yakujua, ulikuwa unamjua kiundani, hata usiku wa giza akisikia sauti yako, hata kama kwenye simu, yatambua huyo ni mtu fulani ameongea. Afu umefika pale umempata amefariki, mazishi yake kuhudhuria. It is what it is, lakini the main point what I wanted to bring out hapa ni kwamba sio watu wote ambao wanasafiri nje ya nchi na wanarudi salama salmini. So once ukishajiona umerudi salama salmini nchini kwenu ama nyumbani kwenu, you have all the reason to appreciate, ama una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pasipo kumshukuru binadamu, kwa sababu siku zote binadamu hawezi akakufanya wewe kukulinda ama kukupa uhai wako kule ambako uko. So tujifunze sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana huwa wanaona sana wakiwa na mbwembwe zile za kwamba washafika Kenya na hutasikia mtu yoyote akipiga dua. Utasikia tu amefuatwa airport, amefanya sijui hivi na hivi na hivi. Lakini the thing that I learned from this lady ni kwamba amepiga dua mwanzo akipofika, na baada ya kwamba amefika nyumbani pia kimya kimya, nao pia akapiga dua na kumlilia Mwenyezi Mungu Kwa ile shukran ya kumpa Mwenyezi, yani amempa shukran Mwenyezi Mungu kwa ajili yake yeye mwanzo, baada ya kwamba ameketi nje muda mrefu, na bado vile vile akamlilia Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa kumlindia mama yake mzazi baada ya siku zote hizo na kufika. Hakumlilia mtoto wake, hakumlilia dada yake, ameenda mlilia mama yake mzazi, kwa sababu amelindwa na Mwenyezi Mungu yule mama kwa kile kipindi chote ambacho huyu mdada alikuwa yuko nje ya nchi. Kikweli it's something to appreciate, it's something ni kitu cha kuigwa, yani it's something to be copied and by many people who have been traveling outside of the country. Ni kitu ambacho tunafaa tuige, iwe kama mfano bora na watu wengi wafuatilie jamani. Sio kila wakati tutaona video za kwamba mtu ametoka Saudi, ametoka sijui Qatar, ametoka sijui wapi, akifika anatuonyesha vile ambavyo analia baada ya kwamba amedhulumiwa pesa zake ama ametuma pesa za kujenga, hakujengewa ile nyumba. Those are things that will come, those are properties that will come. Endapo amekuibia, it's okay. You can have that opportunity of going back to where you're coming from, utengeneze tena pesa, urudi ukajenge tena mwenyewe upya, because we do learn from mistakes, tunasema hivyo. Lakini maadamu wewe ni mzima, uko salama salmini, una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama wewe hauna uzima, wallahi itakuwa ngumu kwako wewe hata kurudi kwenda tafuta maokoto kule. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this
Umenilinda. Asante kwa kunilindia mamangu. Asante kwa kumtetea baba. Asante baba.
Yes, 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 nomuya. Mwati y'abarundi. Mwana one Yesu omuletire. Yesu omuya.
Gatarakwania abande tata.
Kwa nyumba mami.
Karwana.
Naikira.
Karansa magurani goro. Karansa. Karansa.
Asante Mungu kwa kunilinda. Asante kwa kunilindia Mungu. Asante Mungu kwa kunitendea. Umekuwa rafiki wa karibu maisha. Asante kwa kupigania mama.
Balanze nakuminacha.
Asante kwa kunilinda baba. Umekuwa rafiki wangu wa karibu. Umekuwa rafiki wangu wa karibu. Yesu ni asante. Yesu nakushukuru ni Mwenyezi Mungu. Umekuwa mtetezi Baba. Umekuwa kimbilio Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunilindia mama. Asante kwa kunilindia familia yangu yote. Yesu wangu umekuwa nami kutoka ile siku ya kwanza mpaka wakati huu Baba. Angalia Yesu, nimesafiri siku 3, nimetangulia kanisani, nimekuja hapa, nimepata mamangu. Na kushukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wangu ni asante. Asante kwa kuwa mtetezi, asante kwa kuwa rafiki wa karibu, asante kwa mamangu, asante mama. Thank you.